Wamunyoro, naona bado mnahangaika tu na maneno ya kutaka kumwaga damu. Naona Eugene Samenya, wakili wa Munyoro, mwenye amekuwa waziri zaidi ya miaka 30, alipata kiti ama ulipata kiti Mr. Samenya Eugene kwa sababu ya kupoteza ndugu yako. Wapi mandugu, wapi watoto wa ndugu yako Eugene? Familia ya ndugu yako walienda wapi? Utuambie, sisi hapana vile unafikiria. Wewe hata ukipatiwa ukue rais, huwezi jenga hata toilet. Sasa nilikuwa nasikia unajua unajaribu jana kuexplain vile Mr. Dorcas Wamunyoro alisema 207 208 ile damu ilimwagika ilikuwa kama lunch. Sijui ati kuna ingine inakuja. Wacha niwaambie nyinyi Samenya Eugene na Mr. Dorcas Wamunyoro, hakuna damu itamwagika Kenya tena. Miaka 500, miaka 1000, miaka 2, nusu mwaka, haiwezekani kwa sababu ya mambo ya mashindano ya siasa. Nyinyi muendelee kuhubiri mambo yenu, lakini mimi na advice, kama slogan yenu ni kusema tu one term, tafuteni slogan nyingine. Hata afadhali mkisunga mkijenga toilets, itaonekana mnafanya kitu. Wewe Eugene ulikuwa waziri 30 years, utuoneshe kitu mai fanya hata moja. Wamunyoro ulikuja kwa kuwa naibu wa rais kwa miaka 2, utuambie kama sio fitina peke yake ulikuwa unaendesha. Asubuhi fitina, saa 7 fitina, na wizi na kujisanyia na kujitakia, selfishness. Ndio hiyo sasa huko Wamunyoro. Naona sasa unasunguka. One term. Tafuteni slogan nyingine. Na uchunge kichwa isipasuke Wamunyoro. Naona I wish umekata SHA. Ndio mambo ikiharibika SHA itakulipia. Kwa sababu naona penye inaelekea kwa kichwa. Tafadhali Mr. Dorcas, tuliza boli, uwanja ni mdogo. Lakini kitu nawaambia, na kwanza nataka niambie jamii yetu yote ya Kenya, especially wale wanatoka Mount Kenya, Nyoko Rift Valley. Huyu mtu asiongee mfikirie anaweza kutisha nini ifanyike. Penye huko pembe zote za Kenya hapo ni kwenu. Ndugu zangu wote wa Rift Valley kwanza. Kwa sababu naonanga zingine mnakaa ni kama mnasikiza Wamunyoro. Wamunyoro ni mtu fake. Mr. Dorcas ni mtu fake. Mukae penye huko ndio kwenu. Na hiyo ndio tunataka katika taifa la Kenya. Mambo ya mashindano ya siasa itakuja.